Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Siku ya jana Hamisa kwenye page yake ya Instagram aliweza kumposti mama yake akawa anamuishi happy birthday kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 12 mwezi wa 12, na aliandika maneno haya Hamisa Mobetto, lakini kwenye comments baadaye alijitokeza Rick Ross na akaja kutia neno akimpongeza mama yake. Kwa hiyo unaona kabisa jana kipindi naita hiyo habari nisema kwamba Rick Ross akija kucomment hapa maana yake hujue kabisa haya mambo yameshakuwa confirmed kwamba hawa watu sasa hivi ni wapenzi. Huenda hata pia mama atakuwa anaongeaga hata na Rick Ross mdogo mdogo, unajua. Sasa Hamisa alimposti mama yake akasema kwamba it's my mother's birthday, Mama Mobetto, happy birthday mama. Asema you deserve all the world's happiness. Asema thank you for everything you have done for me. Nakupenda sana, nakupenda sana sana mamangu. Na kama kweli kuna maisha baada ya haya, basi namwomba Mungu anipange tena niwe mtoto wako. Afuwe emoji ya love. Ulikuwa ni ujumbe wa Hamisa Mobetto, lakini ghafla Rick Ross akawa ametokea hapa. Akaja akacomment na kusema kwamba, akacomment akasema kwamba mama, akaandika mama kwa Kiswahili, mama afu kwa emoji ya love, mama afu kwa emoji ya love. Huyo ni Rick Ross mtumbadi. Akamwita mama afu yani ile mama ya Kiswahili kabisa, ile sio mama ile, yani mama kabisa ile ya dia mama ya kwake Tupac. Sasa timu Hamisa wakafurahia sana, wakaona kama ni kitu kizito sana kwao, kwa sababu Rick Ross inaonekana kabisa sisi kashampenda Hamisa, kampenda paka na familia nzima. Ukipenda boga penda na ua lake. Sasa kapenda mtoto, amependa paka na mama. Asivi anaheshimu, anamuona mama Mobetto ni kama vile mama mkwe wake, ndio maana amekuja naye pia kucomment. Asivi Rick Ross kila picha, kila kitu anachopost Hamisa, yeye pia anajitokeza kuja kucomment. Umeona mambo ni moto sana. Timu Hamisa baada ya kuona vile wakafurahia sana, wakasema wiki yangu imeanza vizuri sana. Wiki yangu imeanza vizuri sana. Oneni Richard Rick Ross alivyo anataka kujua Kiswahili. Jamani, anataka kujua Kiswahili chote sasa. Kuna haja ya kujifunza Kimombo kweli hapa? Maana shemeji ameshaanza kuandika maneno ya Kiswahili, anamjua mpaka mama. Lakini mama ni vyepesi tu yenyewe kujua, sababu unakuta nchi nyingi sana zinatumia tu mama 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 nini, I love my mama, I love you my mama, hivyo sasa ni kawaida sana. Wanasema kwamba shemeji yetu anaopiga mwingi, tunaingia mwaka 2022 kwa ushindi wa kishindo. Yaani mambo ni baraha, sisi tunafurahia tu. Sasa kwa nini haya mabegi kama unaenda Kazula mimba Kigoma? Wanasema hizo picha zingine sasa jamani, naona umeamua kutuvunja mbavu. But all in all, ndevu za shemeji jamani zinawatesa mabwana zetu hadi wanatuonea wivu, wanatamani kufuga ndevu wawe kama yeye. Ndio maana Baba Dylan naye pia akafanya hivyo, kafuga ndevu kwa sasa. Nasema hamna, Hamisa anatumia akaunti ya shemeji. Hamisa sasa hivi anatumia akaunti ya shemeji, anakuwa na comment yeye mwenyewe. Mimi sitaki kuamini kabisa kama ni Rick Ross kaandika hicho kitendo, kaandika maneno ya mama. Kawaida mbona kaigilizia pale alipoona Hamisa amemwambia kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa, leo ni siku ya kuzaliwa kwa mamangu. Kwa ile mama akachukua akabidi aandike na yeye pia akacomment. Wanasema kilichonifurahisha ni sio kujua Kiswahili, ile heshima ya kumuita mama, sio kina mwa fulani hata siku moja hawajui kama kuna mama, yani wale wenyewe tu ili mradi liende. Wanasema hizo picha zinazofuata kwa kweli mimi zimeniua, zimenivunja mbavu. Wanasema kwamba Richard mitano tena kwake, usema utakuwa mwehu sana mwaka huu wewe. Unasema kwa nini Richard jamani kocho? Unasema ila kocho jamani, unasema mbona kama unahama mazima? Yaani wewe siku hizi unanichekesha kweli, picha zako za kuvimba. Unasema kocho utaniua mimi kwa kucheka. Maana sasa hivi inaonekana una furaha sana. Yaani hapa kuna shabiki mmoja wa Hamisa Mobetto anafurahi sana kuona anapiga hatua kila siku. Yaani kila siku yeye anaona Hamisa mambo yamekuwa ni ya moto. Kwa hiyo anakuwa na enjoy kabisa, anasema yes, hiki ndio kitu pekee tunachokitaka sisi kwa sasa hivi. Na hiki ndio kitu pekee tunachokitaka kwa sasa hivi. Na tutaki dharau. Sisi tumeshapendwa. Tumeshapendwa na Rick Ross, tajiri kama tajiri. Wanasema kwamba du, I say Rick Ross alikofikia sasa amefikia pabaya. Kapenda mpaka pitiliza tena maskini. Akapenda mpaka pitiliza tena maskini. Lakini ndo hivyo, ndo mapenzi. Kashampenda Hamisa. Hamisa kalimpa mahaba mazito sana siku ile wamekutana, ndio maana anakakumbuka kila wakati.
Ndio maana kila wakati anakafikiria. Mahaba mazito sana aliweza kuonyeshwa, mahaba ya moto, ile siku ya moto moto ndio aliweza kupewa. Toka kitoke nitande ya moto moto, funga moja kipande si kitenge, tutoke mtoko iye. Unajua zile boda kwa boda tutembee chocho kwa chocho. Wanasema kama no, I say kwani ndo hivi Rick Ross ndo mara ya kwanza kupenda? Mbona mko vile mshamba fulani hivi, yani utafikiri mapenzi ndo kajulia kwa Hamisa Mobetto. Huu ni ushamba wa hali ya juu sana. Huu ni ushamba wa hali ya juu sana. Nyie mnayasema hayo. Nyie mnasema ni ushamba, ni nyie mnayasema. Lakini yeye kashapenda, yeye kashadata, hana ujanja, hana namna. Sasa atafanyeje mtoto wa watu? Mtoto wa watu kadata, kijana wa watu anakuwa kama vile ndo mara ya kwanza kuingia penzini. Sio mbaya, wala msimshangae. Mimi naona tu kawaida kwa sababu tu ni sehemu ya maisha haya, ni sehemu ya maisha kabisa. Kwa hiyo msimuone ni mtu wa ajabu ajabu. Kwa sababu kwamba jamani jamani jamani, mbona anamkimbia kama Rick Ross anajua kuita mama siku hizi. Sema he, kwa hiyo Rick Ross anajulikana hadi kwa mama mkwe, kwa mama Hamisa. Mimi nashangaa kwa kwamba yani kuna wanaume waoga, unakuta namtengenezea mazingira ili anitongoze, alafu anaogopa, utabaki tu kuwa single milele. Jamani, eti kuna wanaume waoga, anamtengenezea mazingira mwanaume wake aweze kumtongoza, lakini anaogopa, mtabaki single milele. Unasema kwamba du, Kiswahili kakijulia wapi? Kwani huyu Rick Ross kakijulia wapi Kiswahili kama sio Hamisa anaendesha akaunti hiyo? Kakijulia wapi Kiswahili? Unasema kwa hiyo mama mkwe anamfahamu Mandevu. Unasema kwamba Liki apokonywe simu jamani, kameshachanganyikiwa. Unasema kwamba akatege alete Rich Forever mtoto bongo chap chap. Unasema kwamba kwa hiyo Rich Forever aelewi kabisa kwa Hamisa. Mbona kama vile kapagawa huyu kijana wa watu jamani? Mbona kama vile kapagawa? Yaani akili yote imeishia kwa Hamisa Mobetto. Anampenda. Sio mbaya kwa sababu wanasema kwamba sometimes unaweza kuwa umedate na watu wengi wengi wengi, lakini ukaja ukakamatika kwa mtu mmoja. Na wonder Rick Ross kafika kwa Hamisa Mobetto kakamatika. Yaani hana ujanja, amependa zaidi. Unajua wanakuambia japo wanasema wengine unapenda kupenda watu unapenda mara moja tu, pengine labda ni tamaa. Hapana, unaweza ukawa naye lakini yule mtu sio sahihi, sio aina yako, sio type yako. Kwa hiyo na ukija kupata mtu ambaye ni wa kwako ndio utajua nini maana ya kupenda, nini maana ya upendo. Unajua zile. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako stop tano, lakini kama ndo mara ya kwanza tumia channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.